Kwa hadithi hiyo, ukienda pahala utaketi siku 19, basi wewe una ruhusa ya kupunguza kama Mtume alayhi salatu wassalam alivyopunguza. Lakini hadithi hiyo wanazuoni wanasema haijapasisha bado, kwa sababu wao walipokuwa pale kulikuwa kuna kikosi ambacho kilikuwa chatarajiwa kupiganwa baina yake, vita baina yake na hicho na nani na Mtume alayhi salatu wasallam na kikosi chake. Sasa walikuwa wakingojea ni wakati gani, ni wakati gani, ni wakati gani, hawana uhakika lini. Ndiyo maana waliendelea kupunguza, kwa sababu mwisho wa safari yao na kukaa Maka ulikuwa haujajulikana. Kupitia hilo ndio wakasema wanazuoni, ukienda sehemu una haja fulani, haujakusudia kuishi, lakini ukasema mfano kesho nitaondoka, ukifika kesho haja ile bado haijatatuka, ukifika kesho haja ile bado itatatuka kesho kutwa, ukifika kesho kutwa kuna jambo lingine limejitokeza linaendelea kukubakisha, ukawa hauna uhakika bidhabti wakaa siku ngapi mahali hapo, hata kama utapita mwezi mzima. Kwa staili hiyo utaendelea kupunguza. Unanielewa vizuri? Kama ambavyo Mtume alayhi salatu wasalam hakuwa na uhakika yeye na masahaba mpaka zikafika siku 19. Hizo ni jitihadi za wanazuoni, na hapo ndipo ambapo wallahu aalam nafsi zetu zimetulia. Ukienda sehemu yoyote utaketi, nia yako ni kuketi siku 4 au siku 3 au siku 2 au siku 1 au nusu siku. Sehemu hiyo ukifika itumie ruhusa ya kupunguza. Ukienda ikawa utaketi siku 4, zaidi ya siku 4, zaidi ya siku 4, yaani unakwenda utakaa siku 5, utakaa siku 6, utakaa siku 7, utakaa siku 10. Wewe kisheria ujizingatie kisheria, ufikapo hapo wewe ni mkazi na usipunguze swala, ziswali zikiwa zimekamilika. Lakini kitu kingine, wakati unakadiria hizo siku, unazipanga hizo siku, ondoa siku ile ya safari na ondoa siku ile ya safari kwenda, ondoa siku ya safari kurudi, ondoa siku ya safari kwenda, ondoa siku ya safari kurudi. Siku 4 ambazo zitaukuta pale, endelea kuitumia fursa hiyo na ruhusa hiyo ya Mtume alayhi salatu wassalam. Tuchukue kidogo masala ya tano. Masala ya tano, alhalatu allati yajibu ala almusafiri fiha itimamu sala, hali ambazo ni wajibu kwa msafiri kukamilisha ndani yake swala. Hali ambazo ni wajibu kwa msafiri ndani yake kukamilisha nini? Swala. Kuna hali fulani, pamoja na kuwa wewe ni msafiri na safari yako inakuruhusu kufanyaje? Kupunguza swala. Kuna hali zikijitokeza, si ruhusa kwako kupunguza, bali ni lazima uziswali zile swala zikiwa kamilifu. Moja, anasema kwanza, hunaka suwarun, kuna sura wa halatun, na hali nyingi, tustathna min jawazi alqasr, hali hizo zinavuliwa katika kipengele cha kufaa na kujuzu kupunguza, fi safari, ukiwa safarini. Minha, miongoni mwazo, idha atamma almusafiru bimuqim, ni msafiri akiwa ameongozwa na mkazi katika swala. Msafiri ameongozwa na nani? Na mkazi. Amekuja hapa msafiri, safari yake Amekuja Mwanza kununua bidhaa, kesho ataondoka, lakini kaswali na sisi salatul isha. Imamu hapa anaswali salatul isha arba rakaat, raka ngapi? Nne. Lakini yeye kwa ruhusa msafiri ilikuwa aswali raka ngapi? Mbili. Kwa kuwa amemfuata imamu anayekamilisha, na yeye lazima afanyeje? Akamilishe, asije akasimamisha mishipa na kutunisha mishipa. Mimi si msafiri. Ni msafiri ndiyo, lakini umeingia kwenye hali inayokutoa na kukunyima ruhusa ya kufanyaje? Ya kupunguza. Anasema idha tamma almusafiru bimuqimin, ni msafiri atapokuwa ameongozwa na yule mkazi, fayalzamuhu alitmam, wakati huo msafiri atalazimika kusali akiwa amekamilisha rakaa, liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa maneno yake Mtume sallallahu alayhi wasallam zimwendee aliposema, innama ju'ila al-imamu, si vinginevyo aliwekwa imamu, liyutamma bih, ili afatwe. Midhali imamu aliyopo mbele anakamilisha, wewe utakamilisha lazima, wala sio sunna kukamilisha hapo. Kukamilisha hapo nini? Ni lazima. Na ukiacha kukamilisha ukamalizia, yani yeye imamu amepanda, wewe ukabaki chini, swala yako batila. Swala yako ni si ruhusa ipo na kiburi chako, swala ipiti. Umeelewa vizuri? Swala ifanyaje? Haipiti. Haya, waliqauli Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, lakini ushahidi mwingine ni kauli ya Ibn Abbas, Allah muiradhi yeye na baba yake. Alisema kauli hiyo lamma suila, alipoulizwa anil itimami, alipoulizwa kuhusu kukamilisha khalfa almuqim, nyuma ya yule imamu mwenye mkazi, nyuma ya imamu mkazi. Ibn Abbas aliwahi ulizwa, je, unaonaje kama mtu ataswali na yeye ni msafiri nyuma ya imamu ambaye si msafiri, afanyeje? Akamilishe na yeye kama anavyokamilisha imamu? Ibn Abbas asema tilka sunnatu Abil Qasimi sallallahu alayhi wasallam, kukamilisha msafiri swala yenye rakaa nne nyuma ya imamu mkazi, huo ndio mwenendo wa Abul Qasim. Huo ndio mwenendo wa nani? Wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ndio mwenendo. Kinyume chake, kupunguza nyuma ya imamu ambaye ni mkazi na wewe ni msafiri, ni kukhalifu mwenendo wa nani? Wa Abul Qasim. Ndio maana wanazuoni wakasemaje, ukipunguza na imamu wako anakamilisha, swala yako utafanyaje? Itabatilika, kwa sababu al-aslu fi shari'ati al-ittiba'u bin nabii. Wanazuoni wana kanuni, asili katika sheria ni kumfuata Mtume alayhi salatu wassalam. Kisha wakasema pia, al-aslu fil ibadati al-hurmatu, al-hirmatu, al-aslu fil ibadati al-hirmatu, asili ya ibada yoyote ni haramu kuitekeleza. Asili ya ibada yoyote ni haramu kuitekeleza, hata yathbuta dalilu, mpaka dalili ije ithibitishe hii ibada imo. Kwa hiyo wewe kutekeleza kupunguza nyuma ya imamu mwenye kukamilisha na hilo halijatekelezwa na Rasulullah, utaambiwaje? Al-aslu fil ibadati al-hirmatu, asili ya ibada ni haram hatta yathbuta dalilu, mpaka dalili ije. Kupunguza si ni ibada, usifanye bila dalili. Haya, nambari ya pili, Katika hali ambazo zinakunyima fursa wewe kufanyaje? Kupunguza. Idha tamma biman yashukku fihi, ni pale msafiri atakapoongozwa na yule ambaye amshakia. Hal huwa musafirun au muqim, anamshakia huyu ni msafiri au ni mkazi, anamshakia. Kuna misikiti ipo njiani huko ambao wakati mwingine wanasafiri wanaingia mle wanafanyaje? Wanaswali. Sasa ulipofika wewe ukakuta kuna swalatul jamaa pale, swalatu dhuhuri, ila sasa huna uhakika anayeswalisha ni msafiri au ni mkazi. Msikiti uko njiani, ufanyeje? Ndo anasema ukiwa ni msafiri ameongozwa na mtu ambaye imamu ambaye anamshakia ni msafiri au ni mkazi, anasema fa idha dakhala fi salati khalfa imamin wala yadri ahuwa musafirun au muqim, akiingia kwenye swala kisha akawa nyuma ya imamu yoyote, wala yadri, na wala hajui, ahuwa musafirun au muqim, huyo imam ni msafiri au ni mkazi, hajui. Anasema ka an yakuna fil matar, mfano wake ni kama mtu kuwa uwanja wa ndege, ni sehemu ambayo saidia hapo. Uwanja wa ndege ni sehemu ya safari hiyo, kama vile mtu kuwa uwanja wa ndege. Wa nahwihi, na mfano wake, kuwa stendi kuu ya mabasi, umeenda hapo, alafu pale pana musalla pale au kuna msikiti pale, umefika wewe ni mgeni, hujui huyu imamu ni msafiri au ni mkazi. Fa innahu yalzamuhu al-itmamu, katika hali hii itamlazimu atimize raka, itamlazimu atimize raka. Lianna alqasra la budda lahu min niyatin jazima, kwa sababu kupunguza kunahitajia nia ya hakika, hakuhitaji nini? Shaka. Ama ma'a taraddud, ama mtu kuwa na shaka labda labda, fa innahu yutimmu, akiwa na shaka namna hiyo itamlazimu yeye kutimiza rakaa ya zile swala ambazo au ile swala ambayo anaiswali na ina rakaa nne. Kuna baadhi ya mambo ambayo tuyachukue kabla tujaruhusu maswali. Kwanza, safari ina hukumu zake tano. Wanazuoni wanasema safari ina hukumu ngapi? Ina hukumu tano. Hukumu yake ya kwanza, alqasru. Mtu akiwa safarini, safari ambayo inakubalika kisheria, anaruhusiwa kupunguza. Hiyo ni hukumu ya kwanza. Mbili, aljamu, anaruhusiwa kukusanya swala, salatu dhuhuri maa salati al-asr, sala dhuhuri pamoja na sala al-asr, sala dhuhuri pamoja na sala al-asr, anaswali kwenye moja ya nyakati. Ima jamu taqdim, atakusanya kwa kuwahisha salatu dhuhuri wakati wa dhuhuri, kisha anaunganisha na nini? Na alasiri, au salatu al-asri na dhuhuri ndani ya wakati wa alasiri. Lakini hukumu yake ya tatu, as-saumu wal-fitru, as-saumu wal-fitru fi siyam, fi siyam. Hukumu yake ya tatu ni kufunga, na ya tano kufanyaje? Kufungua. Ukiwa ndani ya safari inajuzu kufunga ukiwa safarini. Naeleweka vizuri? Hukumu yake ya nne, ukiwa katika safari unaruhusiwa kula mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hukumu yake ya tano, walmashu ala alkhuffain, unaruhusiwa kupaka juu ya hofu mbili. Na haya masaa tulikuwa tumeshasoma nafikiri.
Ukiwa ni msafiri siku ngapi? Siku 3. Kama hautovua nini? Viatu. Siku 3. Ukiwa kila wakati unavua wewe, hakuna tatizo. Muhimu ukivua, sawa, ukivua utatawadha tena, uvae viatu, ikitokezea utaswali, alafu udhu wako umetenguka, wataka kutawadha tena, utapaka juu ya kiatu chako au utapaka juu ya soksi. Lakini angalizo, usije ukapaka juu ya kiatu, umeingia msikitini na viatu vyako wakanyaga zulia, utapigwa. Zulia kama hili, umeelewa? Umekuja na viatu vyako, ukiulizwa, wajua mimi msafiri, nimepaka juu ya nini? Ya viatu, utapigwa makonzi na watu wenye jazba. Umeelewa? Kwa sababu unaleta nini? Unaleta uchafu, unaleta vumbi. Kwa hiyo wakati unataka kuitumia hiyo fursa, ina maeneo yake waweza tumia. Haya, ukiona kwamba utavua vua viatu, unataka kutumia fursa hiyo, paka juu ya soksi ambazo hazijachanika. Unaona kama hizi soksi si nzima hizi, waruhusiwa kupaka juu yake. Sasa ikifikia umetungukiwa na udhu, wataka kutawadha tena, utatawadha kote. Ukifika hapa kwenye nini unafanyaje? Unapaka juu yake. Huo ni urahisi tumeupata kwenye sheria yetu rahisi, sheria yetu tukufu ya Uislamu. Haya, sasa kuna kitu hapa muhimu nikieleze. Kuna hii masala ya shaka, nimeeleza hapa mwisho Haya masala ya shaka, mtu kashakia yeye ni msafiri anayemfuata au ni mkazi, ameambiwaje? Yeye atimize. Linakuja swali, amenuia kutimiza, alafu kumbe anayemuongoza ataswali kasran. Naeleweka vizuri? Mmeelewa nukta? Wewe umekuja hapa, anayetuswalisha nani? Hatujamjua, ni msafiri au ni mkazi. Umeambiwaje hapa? Wewe fanyaje? Timiza, kwa sababu tayari una shaka. Sasa ulipotimiza, ulipotia nia ya kutimiza, yeye kumbe ataswali kasran, kwa kupunguza, utamaliza naye? Ha? Hawezi. Naam, hawezi maliza naye, kwa sababu hauwezi kuwa na nia ngapi? Nia mbili. Akitoa salamu unafanyaje wewe? Unapanda, unakamilisha. Mnanielewa vizuri? Mnanielewa? Nakupa jingine. Unasafiri, unaenda pahala, ulipofika hiyo sehemu ikaja shaka, je, hapa nimetumia masafa ambayo kiada na kidesturi ndani ya sheria inajuzu mimi kupunguza? Umeona hiyo shaka? Hapa nilipofika hivi naruhusiwa kupunguza? Watu wanaamini kwamba hapa mimi au msafiri yoyote anaweza kutumia ruhusa ya msafiri. Hiyo nini? Ni shaka. Utafanyaje? Wanakwambia ukiwa na shaka timiza, usifanyaje? Usipunguze. Kwa nini wanasema hivyo? Wana sababu zifuatazo. Wanawazuoni wanasema, kwanza kuna kanuni inasema hivi: la tajuzu salatu illa ma'a al-yaqini au ghalabati dhanni. Swala haiwezi faa, swala haiwezi faa ila kwa yaqini au mtu kuwa na dhana ambayo inakaribia yaqini. Naeleweka vizuri? Na sio shaka. Ikiwa kuna shaka tu ujue swala yako ina mtihani. Hiyo ni kaida na kanuni muhimu katika masala fiqh upande huu. Kwa nini wanasema hivyo? Wanasema hivyo kwa sababu moja, anna al-asla wujubu al-itmam.
Asili katika sheria ni swala zote ziswaliwe zikiwa kamilifu. Fala yazulu bishak, kwa hiyo yakini haiwezi ondoka kwa kitu cha kushakia. Ikitokea tu shaka, wewe utaswali swala kwenye asili yake. Tupo pamoja jamani? Tupo pamoja? Haya. Mbili, anna al-asla huwa al-iqamatu hatta natahaqqaqa annahu yusamma safaran. Asili ni mtu kuwa ni mkazi, ndio asili. Kwa hiyo ili tutoke kwenye ukazi na tuitumie ruhusa ya usafiri ni mpaka itapokuwa tuna uhakika hii safari. Ikitokea shaka tu, hatuitumii ruhusa hiyo, tunatumia kwenye ile asili yetu, kwa sababu hata ukiswali raka nne unachubuka? Hauchubuki. Umeelewa vizuri? Hauchubuki jamani. Kwa hiyo rudi kule ufanye kitu ambacho hakina shaka. Lakini anasema tatu, anna fil itimami bara'atan lidhimma, mtu akitimiza katika mambo kama haya, katika hali kama hizi za shaka, amejiondoa dhima, amefanya kitu ambacho atabaki katika moyo wake burudani kabisa. Wakasema sababu ya nne, annahu salla shakan fi sihhati salati. Huyu akiswali akiwa anashakia, atakuwa ameswali pia anashakia swala yake imeswihi au haikuswihi. Akiswali aliyekuwa anashakia, haya masafa ni ya kuniruhusu kupunguza, au huyu ni msafiri au sio msafiri, atakuwa anaswali ili hali anashakia pia swala yake imeswihi au haikuswihi. Wanasema hali hii, fa ashbaha man salla shakan fi dukhuli alwaqt, huyu atafanana na yule ambaye anaswali lakini anashakia wakati wa swala umeingia au haujaingia. Umeona masala? Ni mchana, unataka uswali salatu dhuhur, alafu jua halionekani, saa hauna, saa hauna. Sema hivi adhuhuri itakuwa imeingia kweli? Na upo maeneo ambayo huwezi sikia adhana, upo maeneo ambayo huwezi sikia adhana. Mimi nina safari, natakiwa niende sehemu, lakini nilikuwa napenda nitoke hali ya kuwa nimeswali, lakini hivi adhuhuri itakuwa imeingia au haijaingia? Acha niswali hivyo hivyo, swala itapita hivyo. Mwanzo wanasema haiwezi pita, hata kama akimaliza tu mtu akaingia, hodi, karibu fulani, ushaswali? Wanasema tayari, nilikuwa najua hujaswali, wakati wa swala ushaingia dakika 10 20 zilizopita. Hata kama utabaini baada ya kumaliza uliswali ndani ya wakati, midhali uliswali unashakia wakati wa swala umeingia au bado, salatuka batila, sala yako itakuwa nini? Batili. Waambiwa irudie tena. Kwa nini unaambiwa uirudie tena? Ni ile kanuni muhimu niliyoitaja, la tajuzu salatu illa ma'a al-yaqini au ghalabati dhanni, sala haiwezi pita ila kwa yakini, uwe una uhakika.
Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.